Sawa. Na of course tumeona goma limeenda sana, goma limeenda. Vipi mwendelezo, labda kuna ngoma nyingine za klabu ya Yanga zitatokea zaidi au utaendelea kufanya project nyingine baada ya kuona hii kama ni nafasi ya kuonekana?
Unajua mimi tangu nianze kufanya kitu chochote kuhusu Yanga, raundi hii ndo nimeitwa, yani nimeitwa hadi Yanga wenyewe wameniita. Tumekaa chini, tumezungumza. Wao wamefurahia nilichokifanya. Umeona eh? Kwa hiyo wewe tegemea vitu vingine vikubwa kutokana na muda. Lakini sasa hivi ni time ya ndo huyo huyo. Sijaanza kufikiria bado kitu kingine kwa sababu ndo huyo huyo iko pale. Yes.
Na tuzungumzie kwenye ngoma, nimesikiliza kuanzia verse ya kwanza, umeanza na golini pale, ukaja safu ya beki, ukaja wakati unaandika ni kwamba ulikuwa na kikosi kizima au ni ile tu freestyle, ulikuwa na freestyle kwenye uandishi wako mwenyewe?
Ndio maana nikasema yani ukiwa unafanya vitu kama hivi kwanza lazima uwe mshabiki wa kitu. Kwa mimi ukisema labda nifanye kwanza kitu cha Simba, kuna baadhi ya wachezaji nitakuwa labda siwajui. Naweza nikajua first 11, kuna watu wa sub siwajui, au hata confidence ya kuandikia kwa sababu nitakuwa sina feeling za kisimba Simba, siwezi nikapata kitu kama hiki. Lakini mimi kuhusu Yanga naweza nikakutajia A mpaka Z. Kwa mimi kikosi nilikuwa nacho kichwani na nilijua ninachofanya. Kwa hiyo nilikuwa nazingatia tu vitu vyangu, naangalia hapa vina, hapa naeka nini, naeka nini, mambo yakae sawa. Basi.
Na umesema producer wako ndio alikupigia simu mfanye hii ngoma, yani iwe serious kabisa. Na amekuwa mtu wako wa karibu siku zote kwenye ushauri na vitu kama hivyo, au yeye anahusika kwenye part nyingine zaidi hapo kama management?
Music kwanza mimi ni kama brother yangu. Tuko pamoja kwa muda mrefu. Kwa hiyo huwa anahusika kwenye maamuzi mengi yanayonihusu. Kwa hata ili swala alivyonipigia simu, nilipokea simu zingine nyingi baada ya simu yake kwamba bwana mimi nataka nikupeleke sehemu fulani ufanye audio hivi na hivi, lakini sikuweza kumkatalia yeye kwa sababu najua yeye anaweza akanipambania kutoka mwanzo hadi mwisho, lakini labda mwingine anaweza akataka tu labda atembelee upepo na vitu vingine. Umeona eh? Ndio maana Music ndo akawa mtu wangu wa kwanza na mwisho kumsikiliza na kufuata kila ambacho anachotaka. Mwisho wa siku unaona tumepata kitu kizuri.
Turudi tuzungumzie kwenye muziki kiujumla. Wewe unafanya muziki wa rap pia. Muziki wa rap sasa hivi unafanya vizuri sana. Msanii ambaye 2021, 2022 amechukua tuzo ya msanii bora wa hip hop ni Young Lunya. Kwenye hilo nadhani ana deserve. Ukiona mtaani huku kuna wana sio mtaani, kwenye game kuna wana wanachana sana. Maana unasema mtaani kuna wengine hawafahamiki kabisa. Kwenye game kuna wana wanaupiga mwingi sana. Kwenye hilo unahisi ana deserve?
Yes, ana deserve. Unajua kuna tofauti kati ya kufanya vizuri na kuchana sana. Umeona? Yaani kufanya vizuri ni wewe mtiririko wa mipangilio yako unavyoipangilia. Project zako unasukuma vipi, zinafikia vipi watu, zinakaa juu vipi. Kwa hiyo kujua na kukaa kwenye peak, hivyo vitu havihusiani kabisa. Kwa hiyo ubora wa mtu unaangaliwa kwa vitu vyote, uwezo na jinsi yeye kazi zake zinavyoenda. Kwa hiyo ukiwa na uwezo, watu tunajua tu una uwezo, lakini kazi haziendi, bado huwezi kuwa bora. Kwa hiyo kwa ile ana deserve, anafanya vizuri.
Kitu gani unahisi kwa sasa hivi hapo hapo ulipofikia tukikiadd au kikiongezwa kwenye muziki wako utaenda viral zaidi ya hapa?
Kwa hapa nilipo, watu ambao watakuwa nyuma yangu. Watu ambao watakuwa nyuma yangu kwa sababu unajua muziki ni biashara eh? Muziki ni biashara, unahitaji uwekezaji pia. Unahitaji ufanye vitu kwa wakati, unahitaji budget, unahitaji promotion. Kwa hiyo unaweza ukawa na mawazo ya kufanya kitu kizuri zaidi, ila ukakuta time nayo inakubana. Kuna sehemu ambayo itahitaji pesa, kuna sehemu itahitaji mipango mingine ipangwe ili mradi uweze kusogea, kwa sababu usitegemee tu kila siku utaenda kwa kiki. Kwa hiyo baada ya kiki, baada ya kwenda pale watu watataka sasa wakusikie, sasa je, ya tushampa sikio, ndio wewe imefika kila sehemu, haya project inayofuata inakuwaje? Kwa hiyo kweli yani hapa inabidi nipate watu ambao wakufanya nao kazi serious, na kazi zangu nyingi ambazo ulikuwa nasubiria tu muda ufike ili mradi ziweze kwenda. Lakini sasa unaweza kukuta hii music sana nifanyie audio, nafanya audio na relax, nafanya ngoma kali, lakini sasa kutoka kwenye audio kwenda sasa kuwafikia watu wengine.
Na labda kwa sasa hivi ndo huyo huyo inafanya vizuri sana. Umetumia fursa hiyo labda kurelease ngoma nyingine yoyote mpya?
Hapana. Mimi nimetumia fursa hiyo kujipanga zaidi, kwa sababu unajua vitu kama hivi vinavyotokea usikurupuke.
Usikurupuke kufanya kitu kingine. Ehe. Lakini nafikiri kitu kingine, hii ngoma ndo muda wake, lazima uipe time kubwa tu ya ngoma kwenda, kwa sababu unajua tangu itoke leo ni kama siku ya 10 hivi. Tangu itoke ile clip leo ndo kama siku ya 10. Kwa hiyo lazima uipe muda. Ngoma inahitaji ilete matokeo. Matokeo tu sio kuwafikia watu. Matokeo pia ni wewe mwenyewe uliofanya unapata nini. Hayo ndo matokeo. Kwa hiyo lazima usubiri kwanza ngoma ilete matokeo. Ukishapata matokeo, yale matokeo uliyopata inabidi uyatumie kwenye kuwarudishia watu kitu kingine zaidi.
Uzi mkali sana, mnaenda kuchukua ubingwa na vitu kama hivyo. Tuongee sasa na mashabiki wenzako wa Yanga.
Na sio tu mashabiki wenzangu wa Yanga. Sio mashabiki wenzangu tu wa Yanga. Yaani nilikuwa nataka niongee na Watanzania kwa ujumla kwamba mimi ni kijana wenu, nafanya mziki na ndio huyo huyo hiyo hapo hiyo. Nadhani imewafikia. Kitu kikubwa ambacho nilikuwa nawaomba ni support yenu, kwa sababu hamna kitu chochote kinachoweza kwenda bila support ya watu. Na mwenyewe mimi nisingefika hapa bila support ya watu kunisupport, watu kujitolea kwa ajili yangu, kwa sababu watu wanapokupost wanatumia mabando yao, watu wanatia hela, wanakuangalia na vitu vingine. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ni support, mnifollow kwenye accounts zangu. Mi IG natumia, Instagram natumia SirJTZ, SIRJAY. YouTube natumia Sir J, SIRJAY. TikTok pia natumia Sir JTZ. Vivyo hivyo Twitter natumia Sir JTZ. Audiomack natumia Sir J. Yes.
Na hii ngoma ndio huyo huyo tunaipata wapi sasa hivi kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi ndio huyo ipo kwenye all digital platform, inapatikana. Inapatikana, kwa hiyo unaweza ukaenda sehemu yote ukajipakulia na ukasikiliza mziki wako.
Baada ya kuitoa siku chache, unaona kabisa mauzo kule yako vipi kwenye hizi platforms za kusikilizia muziki na of course YouTube kutazama?
Matokeo ni makubwa kwa sababu hamna ngoma yangu yote ambayo niliwahi kufanya ikafikia ikaleta matokeo zaidi ya makubwa kama hii. Kwa hiyo imeni surprise mwenyewe. Nashukuru Mungu imenifungulia njia. Natumia hii nafasi kufanya vitu vingine zaidi. Naamini sitowaangusha. Yes.
Oya, ilikuwa ni exclusive na mshikaji wetu ambaye anaitwa Sir Jay kwenye studio za High Grade Music. Of course, tumepiga naye story nyingi sana, umeweza kusikia vile ambavyo uandishi wa ngoma yake ilivyoanzia, the way vile ambavyo anafanya kazi yake. Anaamini ukifanya kazi nzuri na ipo currently, basi ndivyo ambavyo pia kazi yako inaweza kuwafikia watu kwa urahisi na pia kukaa midomoni mwa watu. Sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye of course ukipita kwenye mitandao ya kijamii unaona vile ambavyo watu wanaimba na goma lake, mastaa kwenye football vile ambavyo wanajisnap na ile goma. Mimi naitwa Babu Ali the Best, nifuate Instagram kama Babu Ali the Best, Babu A L L Y the Best, that's my name. Niko na mshikaji wangu Mnyamwezi Tony nyuma ya kamera, mfuate kama @directorTony, to follow JNR Mtita TV kwenye Instagram kama JRTV. Lakini pia sasa hivi nataka nikupe habari njema kwamba JR Mtita Unisex Saloon ambazo zipo Dar es Salaam wanakupatia huduma bora kabisa. Wametangaza huduma bora, na pale ukifika kwanza ukiangalia bango juu linakwambia njoo upendeze kwa bei nafuu tu kabisa, kama vile ambavyo unaniona mimi kichwani nimependeza. Lakini pia mbali na mimi, ukifika kwenye peji yao ya Instagram utaona vile ambavyo washikaji wanapendeza, utaona vile ambavyo akina dada wanapendeza, kwa sababu ni unisex. Tukisema unisex na maana huduma zote za kike za kiume zinapatikana pale pale, facial, manicure, pedicure zote zinapatikana. Black unaweza pia kupata huduma kama hizo.
JR Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi JR Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.